Yes, mara baada ya watu kumtupia lawama golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Ayub Ladek ambaye amefungwa bao kama lile lile ambalo alifungwa katika dimba la Ndola Zambia na Power Dynamos. Leo hii tena limejirudia katika dimba la Chamazi Complex. Jemedari Saidi yeye ameamua kukaa upande wa Ayubu na kumtetea kwa kusema kuwa mabeki wa Simba wamefungisha kipa wao, hawakabi, wamempa timu time kubwa. Andrew Boyel kapokea ball, yuko peke yake karibu ya eneo la hatari, akaugusa mpira mara tatu, defense wanarudi kumziba kipa wao. Matokeo kipa kashindwa kuona mpira umeingia pembeni. Sio kosa la Sheikh Ayub, ni mabeki hawakufanya kazi yao. When the ball is well hit it's easy going into the net than anything. Mabeki walipaswa kufanya marking na sio kurudi nyuma. Wanampa mpigaji nafasi kubwa huku wanazuia vision ya golikipa Ayub Radek ambaye ametupiwa lawama sana katika mchezo wa leo kwa kuwaruhusu Power Dynamos kuwatangulia wekundu wa Msimbazi kwenye kipindi cha kwanza. Kama isingekuwa walijifunga kwenye kipindi cha pili, basi sasa hivi yangekuwa yanaongelewa mengi zaidi kwa wekundu wa Msimbazi. Suluhu ya bao 1-1 na mabao mawili ambayo waliyapata ugenini leo hii yamewabeba na kuwapeleka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bin Kazumari yeye ameamua kusimama na Ayubu kwa kusema kwamba mabeki Che MALONE na Kennedy Juma walimziba golikipa Ayub Ladek ili asione ni wapi mpira unaelekea, na ndiyo maana hata wakati anaruka tayari alishachelewa, amekuta mpira unadunda na kuweza kuzama wavuni. Hivyo sio kosa la golikipa Ayub Ladeki kwa mchezo wa leo Simba kuruhusu bao kwenye kipindi cha kwanza, bali ni makosa ya mabeki wa wekundu wa Msimbazi Che MALONE na beki wake Kennedy Juma ambao ndo walikuwa wanacheza katika nafasi za katikati, lakini pembeni pia Shomari Kapombe. Wakati mpira unapigwa walikuwa kwa mabeki wa Simba zaidi ya watatu hadi wanne ambao walikuwa wanamziba.